Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama imelitaka jeshi la polisi kutumia mbinu zake za kijeshi katika kudhibiti ujambazi, uporaji fedha kwenye mabenki, mauaji na uvamizi wa vituo vya polisi jijini Dar es Salaam katika maeneo mengine ya nchi ili kudumisha usalama wa raia na mali zao. Mwenyekiti wa kamati hiyo Balozi Adadi Rajabu amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea taarifa kutoka jeshi hilo, ambapo kamati yake imetoa ushauri wa namna ya kukabiliana na vitendo hivyo. Amesema vitendo vya ujambazi vinatakiwa kukomesha ili shughuli za mabenki ziweze kushamiri pamoja na kuhakikisha usalama wa vituo vya polisi ili wananchi nao wapate ulinzi, ambapo kamati yake tayari imeshakutana na waziri wa mambo ya ndani kwa lengo la kuona vitendo vya kihalifu vinatokomezwa.
Ujambazi ni kitu ambacho mtu anakwenda benki, majambazi wanakwenda benki, wanavunja, majambazi wanakwenda kuvamia kituo cha polisi, wanaondoka na silaha. Ni vitu ambavyo kwa kweli hatuwezi kuvikubali. Ni vitu ambavyo tumewaelekeza jeshi la polisi wawe waangalifu, waangalie mbinu gani ambazo wanazo, wamefundishwa, wanajua namna ya kudhibiti vitendo kama hivyo visitokee.
Balozi Adadi amesema kamati yake imepokea changamoto mbalimbali kutoka taasisi zilizo chini ya kamati yake ambazo amesema itazifanyia kazi bungeni ili kupata bajeti inayotosheleza.